Simba naweza nikasema kimekuja kumpa advantage kubwa sana Fadlu Davids ni usajili wa Elie Mpanzu Kibisawala. Umekuja kumletea utofauti, umemuongezea ile hali ya kujidai. Wachezaji wengine wote ukiwatazama wanataka kufanana viwango. Kwa ndipo pale ninapoamini kama katika walimu tulionao katika ligi ya NBC, namuona Fadlu Davids akiwa kocha mzuri kuliko walimu wote naoona, kwa sababu unaangalia Yanga Afrika, angalia aina ya timu walionao, angalia uzoefu wa wachezaji walionao, upana wa kikosi walionacho. Sioni kama Yanga Afrika wanahitaji kocha mwenye ubora mkubwa sana kuwafanya watuoneshe hicho wanachotuonesha sasa hivi.
Umemzungumzia kwenye upande wa coach Fadlu kama ni mwalimu ambaye hana timu kusema iliyojitosheleza kama ilivyo kwa mpinzani wake Young Africans, wachezaji anao waliojitosheleza kwamba hata substitution anayo, anaweza kaamini akiumia huyu akaingia mtu mwingine kwa namna ya kusaidia. Sasa pengine, lakini bado coach Fadlu ukimwangalia ni mwalimu ambaye ameonekana kwamba hahitaji sana idadi ya magoli, ila anahitaji matokeo, lakini na magoli pia anahitaji pale yanapohitajika. Sasa pengine unadhani labda kama safu ya uongozi wa Simba inahitaji ifanye nini kwa coach Fadlu ili kuweza kuhakikisha kwamba anatimiza ile kiu yake alionayo ya kuweza kuhakikisha timu inapata ushindi pamoja na idadi ya magoli?
Simba, mimi naweza nikasema Simba wana deni kubwa sana kwa Fadlu kuliko deni alilonalo Fadlu kwa Simba. Simba walicheza kamari ya kumwamini Fadlu kumpa timu kwa sababu alikuwa kocha msaidizi kwa alikotoka, na maeneo mengi aliyopita alikuwa msaidizi. Hakuwahi kuaminiwa kupewa timu kubwa ya kariba ya Simba. Kwa hiyo Simba walicheza kamari kumwamini na kumpa timu. Lakini pamoja na kamari yao walioicheza imekuja kuwalipa. Na sasa wamejikuta wao wana deni kubwa kwa Fadlu kuliko Fadlu ambavyo amekuwa na deni kwa viongozi wa Simba. Kwa nini nasema hivyo? Simba kwanza wanahitaji kuhakikisha wanakaa naye vizuri Fadlu na kumpa mipango yao endelevu zaidi ili kumshawishi Fadlu aendelee kubaki nao ili waweze kufanya mambo makubwa zaidi kwa pamoja. Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja, kuna upungufu mkubwa sana wa walimu wenye ubora wa kuweza kukutengenezea timu na ikaweza kumechi kama unavyoiona Simba inavyoonekana. Nataka nikwambie kitu. Nikitizama katika vilabu vingi barani Afrika, mimi naweza nikaiweka Simba katika top 5 au 6 katika timu ambazo zinacheza mpira ule wa kweli, yani zina position nzuri uwanjani. Angalia kombe la shirikisho katika hivi vilabu vinne vilivyobaki, timu hatari zaidi RC Berkane. Kwa nini hatari? RC Berkane wanacheza sana kwa triki. Wanacheza kwa triki, wanatumia sana madhaifu ya mpinzani. Wazuri sana kwenye kujua wakati gani tufanye nini na sasa tunaamua kucheza mchezo wa aina gani. Lakini Simba ni timu hatari sana kiwanjani kwenye kupossess na kucheza mpira. Wana ubora mkubwa nafikiri kuliko Berkane kwa mimi nilivyotazama. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba ubora wa kiuchezaji na jinsi wanavyocheza, huu ubora umetokana na nini? Huu ubora umetokana na Fadlu Davids, kwa sababu Simba kabla ya Fadlu Davids walikuwa na makocha wengi wamepita, lakini walishindwa kuiunganisha timu. Kulikuwa kuna Robertinho, anatoka Robertinho anakuja Abdelhak Benchikha. Wote hao walikuwa wanacheza mpira wa ujanja ujanja, walishindwa kuiunganisha timu. Na mpaka ikaonekana mchezo wa mpira wa miguu kwa Simba umekuwa mgumu kulikoni ile slogani yao ya Lunyasi, walikuwa wakiitwa Lunyasi. Ilipotea kabisa ule mfumo wao na slogani yao na jinsi wanavyocheza kwa kuenjoy na kutamba. Lakini muangalie nani, kocha Fadlu Davids karudi, kapewa timu ndani ya miezi 6, kapewa wachezaji wapya. Angalia Simba wanavyoweza kucheza. Mimi nasema project ya Fadlu Davids bado. Kwa nini bado? Ana mapungufu mengi ambayo anahitaji kuweza kukamilisha timu bora na yenye ushindani hasa kuelekea msimu ujao, kwa sababu naamini msimu ujao wanarudi Champions League. Viongozi wa Simba wanatakiwa wafanye usajili kwenye maeneo muhimu ambayo Fadlu Davids anaonekana anahangaika. Leo nataka nikwambie kwenye role ya namba 6 bado Fadlu Davids anahangaika. Anamchezesha Yusuf Kagoma ambaye ni mchezaji ambaye hata Simba wenyewe nafikiri uwezo anauonesha hawaamini. Ukimtoa Kagoma, nani anaweza kucheza kwenye role ya namba 6? Simba hakuna. Bado Simba wana struggle kwenye nafasi ya namba 10. Hawana namba 10 mwenye ubora na hadhi, uwezo wa kuweza kuaminiwa na klabu ya Simba akae kwenye namba 10. Mashambulizi mengi ya Simba na aina ya mpira wanaocheza yanazalishwa na aina ya viungo wanaowatumia kwenye namba 6 na namba 8, Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma.
Wametengeneza partnership nzuri sana namna ya kucheza. Jinsi Kagoma anavyoweza kutibua mipango ya timu pinzani na anavyoweza kumechi kucheza na Fabrice Ngoma, anampa uhuru Fabrice. Fabrice umri wake umesogea, lakini anapocheza na mtu ambaye anampa ashua ya kuweza yeye kufanya mambo yake, ndo unaupata ule ubora wake. Anapiga pasi nyingi sana. Ubora wa Simba unakuja kuchagizwa na aina ya viungo wa pembeni walionao na mafulbeki wao. Kwa hiyo Fadlu Davids kaitengeneza timu ya Simba na ubora huu tunauona ulionao kwa kutumia akili kubwa sana. Japo kuwa timu bado ina mapungufu. Nataka nikwambie ukweli, Simba bado wanahitaji namba 8 box to box midfield wakuja kucheza nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma. Sababu kuna energy fulani ambayo Ngoma anapungukiwa. Simba wanahitaji namba 10 mwenye uwezo wa kumzidi Jean Charles Ahoua. Unajua Ahoua kuna kipindi Simba wanakuwa kama wako nusu. Kuna kipindi Simba wanacheza kama wako nusu kwa sababu Jean Charles Ahoua anaonekana hana energy ya kutosha na uwezo wa kuweza kuunganisha timu vizuri kwenye role ya namba 10 kwenda kwa washambuliaji. Na ndio maana washambuliaji wa Simba karibuni wote wanaoletwa, hata kama wanakuja wana makali, makali yao yanakwenda yanapungua kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, kwa sababu nafasi nyingi za Simba zinatengenezwa kupitia sehemu zao za pembeni. Simba kama kuna sehemu ambayo mashambulizi yao mengi yanatengenezwa na upande wao wa kulia kwa kiwanja, kwa Shomari Kapombe pamoja na Kibu Denis Prosper. Ujio wa Elie Mpanzu Kibisawala ndo ukaja yani kama vile ukaja kuupa ahueni ule upande wa kulia, kwa kuwa anatokea kushoto sana na ule uhatari alionao, uwezo wa kutembea mpira, uwezo wa kuwaacha mabeki na kupiga mipira ya hatari. Ndio maana unaona sasa hivi inaonekana kama Simba na upande wa kushoto kuna ubora umeongezeka. Mimi naupenda zaidi upande wa kulia wa Simba. Kwa nini? Ndio upande ambao unaweza kutengeneza mashambulizi yenye uhakika. Na maanisha kwamba nafasi nyingi za magoli